Somo letu la leo linasema imani inapotikiswa. Imani inapotikiswa ndilo somo letu la leo, imani inapotikiswa. Na fungu linalotuongoza katika neno la Mungu leo linatoka katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14 na mstari ule wa 22 hadi 33. Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 22 mpaka 33. Neno la Bwana linasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, na kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu. Somo letu la leo ni kukumbushe imani inapotikiswa. Imani inapotikiswa. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wakati na neema yako. Tunakushukuru kwa baraka za pekee. Tunakushukuru kwa ushindi wa ajabu ambao umetupatia. Neema yako ni kuu. Neema yako ni ya pekee maishani mwetu. Endelea kutubariki. Imani zetu zinapotikiswa, Bwana njoo ututie nguvu, tusimame katika mwamba ulio imara, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tunapozungumza habari ya kutikiswa kwa imani, kutikiswa kwa imani, upepo unapovuma, unapoangalia majani kwenye mti, upepo unapovuma, matawi yanaweza kutikiswa, na kama mizizi ya mti ule haiko imara, upepo ule unaweza kuangusha mti ule. Matawi yanaweza kuvunjika, hata kama mti hautaanguka, lakini matawi yanaweza yakavunjika vunjika na ule mti ukapoteza sura yake kwa sababu ya upepo. Vivyo hivyo katika maisha ya kiroho, ziko nyakati pepo zinavuma, ziko nyakati upepo unavuma, ziko nyakati upepo utavuma kazini, uko wakati upepo utavuma nyumbani, uko wakati upepo utavuma kwenye biashara, uko wakati upepo utavuma, utavuma kutoka pande hii, utavuma kutoka mashariki, utavuma kutoka magharibi, utavuma kutoka kusini, utavuma kutoka kaskazini. Rafiki yangu, nakwambia pepo zitavuma, lakini imani yako isitikiswe. Imani yako isitikiswe.
Kumbuka somo letu, imani inapotikisika. Imani inapotikiswa, mara nyingine katika safari ya Kikristo, katika safari ya kiroho, tunaweza tukafikiri kwa nini imani itikiswe? Sababu gani inafanya imani itikiswe? Mara nyingine tunakuwa na dhana potofu, tunakuwa na dhana ambazo sio sahihi kwamba imani inatikiswa. Sikiliza, nataka usikilize mambo haya matano ambayo sio ishara ya kwamba yani sio sababu za msingi za imani kutikiswa. Sikiliza jambo la kwanza. Imani inapotikiswa sio mara zote, sio mara zote. Naomba uzingatie hili. Imani inapotikiswa sio mara zote, sio mara zote kwamba uko mbali na Mungu. Imani inapotikiswa sio ishara, sio mara zote kwamba ni ishara kwamba uko mbali na mapenzi ya Mungu. Kuna kisa kinazungumza habari ya wanafunzi. Kisa kingine sio hiki cha Mathayo 14, lakini kuna kisa kinazungumza cha wanafunzi wakiwa katika boti, wakiwa katika mashua na Yesu Kristo alikuwa ndani. Lakini bado walitikiswa, bado upepo ulikuja. Upepo unapovuma haina maana Mungu yuko mbali. Wanafunzi walikuwa na Yesu pale pale, lakini bado upepo ulivuma na Yesu alikuwa amelala. Ngoja nikwambie kitu, upepo unapovuma sio kwamba uko mbali na Mungu, sio kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba Mungu hayupo. Hapana. His silence is not his absence. God's silence is not God's absence. Kunyamaza kwa Mungu sio kwamba hayupo. Ndio, anaweza akanyamaza, sio kwamba hayupo. Katika ile mashua, wakati wanafunzi wanapigwa msukosuko na mawimbi, alikuwepo. Wakati mambo magumu yanapokukuta, yupo. Hilo ni jambo la kwanza, nataka uelewe ya kwamba mtikisiko wa imani unapokuja sio kwamba uko mbali na Mungu. Namba mbili, mtikisiko wa imani unapokuja, upepo wa kutikisa imani unapokuja, haina maana ya kwamba Mungu anakuadhibu. Usichanganye mtikisiko wa imani na adhabu ya Mungu. Utasikia wengine watakwambia, oh, wewe bwana unapitia haya, Mungu anakuadhibu, Mungu anakuletea majanga haya kwa sababu umefanya ile ile. Hapana, muulize Ayubu. Ayubu alikuwa mkamilifu na alikuwa mwenye haki. Biblia inasema alikuwa mwelekevu katika njia zake. Hakukuwa na mtu kama Ayubu. Lakini pamoja na kutenda kwake haki, pamoja na uchamungu wake, pamoja na utakatifu wake, sikia, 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 Ayubu alitikiswa. Ayubu alitikiswa. Shetani anamwambia Mungu, huyo Ayubu sio kwamba anakuabudu bure, umemzingira, umemzingira. Sikia rafiki, kwamba eti wewe unatikiswa sio ishara ya kwamba Mungu anakuadhibu. La hasha. Changamoto zinatokea, zinatokea. Jambo la tatu, sikiliza. Jambo la tatu, kumbuka somo letu linasema imani inapotikiswa. Imani inapotikiswa sio mara zote kwamba ishara ya kwamba Mungu amekuacha ama Mungu amejichanganya. Namba la tatu, sio kwamba imani inapotikiswa ya kwamba Mungu amejichanganya ama Mungu amekuchanganya. Kuna mambo mawili, kujichanganya kwa Mungu ama wewe umechanganyikiwa. Muulize Ibrahimu. Mungu anasema usiue, lakini Mungu huyo huyo anamwambia Ibrahimu, mtoe mwanao Isaka awe kafara. Awe kafara ya kuteketezwa. Lakini ni Mungu huyu ambaye anajua kabisa ya kwamba hakuna sadaka ya mtu, hakuna sadaka, hakuna mtu anayetolewa sadaka. Lakini safari hii Bwana anamwambia, Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee awe kafara. Sikiliza rafiki, magumu yanapokukuta, Sio kwamba umejichanganya, sio kwamba umechanganyikiwa, sio kwamba mambo hayako sawa, sio kwamba mambo yako umejichanganya katika mambo ya Mungu. La hasha, si lazima iwe hivyo, sio lazima iwe hivyo. Jambo la nne, imani inapotikiswa sio mara zote kwamba ni ishara ya kwamba una tatizo la kiroho. Muulize Danieli. Danieli alipotikiswa imani yake, alikuwa na tatizo la kiroho? La hasha. Kwanza imani timilifu ya Danieli ndio ilimfanya akaingizwa kwenye tundu la simba. Rafiki zake wale waliingizwa kwenye tanuru, sio kwa sababu ya kwamba sio kwamba walikuwa na tatizo la kiroho, hala. Waliingizwa kwenye tanuru kwa sababu wamekataa kuabudu sanamu ya mfalme. Mara nyingine imani yako imara itakuingiza kwenye changamoto, itakufanya utikiswe, itakufanya usukwesukwe, itakufanya upimwe kwamba uko sawa sawa. Jambo la tano, imani inapotikiswa sio mara zote kwamba ni ishara ya kukataliwa. La hasha. Muulize Paulo na Sila. Paulo na Sila wamehubiri Injili, wamepigana kiume kupiga Injili sokoni, na wakachapwa viboko, wakatandikwa bakora. Na baada ya kuchapwa viboko, baada ya kupigwa bakora, wakatupwa jela. Ingekuwa mwingine asingeimba hata kule jela. Anasema mimi nalala bwana. Mungu gani huyu mimi namhubiri, napigwa viboko, natupwa jela. La. Imani imetikiswa, wanaume hao wako imara, wako ndani ya jela wanaimba. Inanikumbusha wimbo wa waimbaji wangu wa Kinondoni wakati fulani wameimba wimbo wao, imba kidogo wakati wa shida, msaidie aliyelemewa. Imba kidogo wakati wa shida. Paulo na Sila wanaimba, na hata wimbo wa watoto wanasema Paulo na Sila waliimba hadi milango ya gereza ikafunguka. Sikiliza, unapopitia magumu katika imani, imani yako inapotikiswa, imani yako inaposukwasukwa, haina maana ya kwamba Mungu amekukataa. La hasha. Mungu alikuwa na Paulo na Sila wakiwa wanahubiri. Mungu alikuwa na Paulo na Sila walipochapwa viboko. Mungu alikuwa na Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Mungu bado alikuwa na Paulo na Sila hata walipotoka, na ndio maana walifunguliwa gereza. Rafiki, unapaswa kuelewa ya kwamba sio mara zote imani inapotikiswa ni kwamba mambo yamekuwa magumu. La hasha. Sasa imani inapotikiswa ufanye nini? Imani inapotikiswa ufanye nini? Imani inapotikiswa ufanye nini? Jambo la kwanza, imani inapotikiswa, kutokana na fungu hili tulilosoma na kisa hiki cha wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, Yesu anawalazimisha waingie kwenye chombo waende. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa ameshawalisha watu 5,000. Alikuwa ameshawalisha mikate na walikuwa wanataka kumfanya kuwa mfalme. Na yeye alikuwa hataki kwa sababu alikuwa na mission yake, alikuwa na utume wake, na hivyo akawalazimisha wapande chomboni waondoke. Imani yako inapotikiswa, angalia kwamba je, Yesu bado yupo? Look around. Wakati imani yako inapotikiswa, when your faith is shaken, look around. Is Jesus still around? Je, Yesu bado yuko? When your faith is shaken, look around whether Jesus is around or not. Angalia, je, yupo au hayupo? Muangalie, je, Yesu yupo? Hii inanikumbusha wimbo tunaoimba wa Kristo unaosema, akiwapo Yesu, popote na Yesu naweza kwenda, popote na Yesu Naweza kwenda popote na Yesu, nina furaha. Anitumapo Yesu ndiyo raha, asipokuwapo hapanifai. Popote na Yesu, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Anywhere with Jesus I can safely go. Lakini anasema akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajapo niongoza njia mbaya, niwapo na Yesu ninashukuru. Beti la tatu ninalipenda zaidi, akiwapo Yesu naweza lala. When Jesus is around, I can sleep. I can fall asleep when Jesus is around. Yesu anapokuwepo ninaweza kulala. When your faith is shaken, look around to see whether the master is around. And if he is around, you can safely fall asleep. Unaweza ukalala. Mtunzi wa nyimbo huu, wa wimbo huu, anasema akiwapo Yesu ninaweza lala, ninaweza pumzika hata kiyama, kisa nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Imani inapotikiswa, angalia, tazama, angalia, je, Yesu yupo? Akiwapo, ukiwa na hakika yupo, songa mbele. Ukiwa na hakika yupo, chapa mwendo. Ukiwa na hakika kama yupo, endelea. Rafiki, sikiliza. Inawezekana unatishwa, inawezekana unatikiswa, inawezekana familia yako inatikiswa, inawezekana biashara imetikiswa, yawezekana ofisi yako imetikiswa, yawezekana kanisa lako limetikiswa, yawezekana mume wako ametikiswa, inawezekana mke wako ametikiswa, nyumba yako imetikiswa, watoto wametikiswa. Rafiki, angalia, je, Yesu yupo? Akiwepo, songa mbele. Akiwepo, songa mbele. Jambo la pili, imani inapotikiswa, imani inapotikiswa, angalia aina ya upepo. Je, upepo huo unahitaji nguvu ya Mungu ama unahitaji wajibu wako? Je, upepo huo unahitaji nguvu ya Mungu ama unahitaji wajibu wako? Kuna mambo ya Mungu na kuna mambo ya wajibu. Ninarudia tena. Yako mambo yanahusiana ni ya Mungu na kuna mambo ni ya wajibu. There are some things that need God's intervention and there are some things that needs your responsibility. Inahitaji accountability yako, inahitaji wajibu wako, uwajibike. Upepo huo unapovuma, je, ni wa kwako ama ni wa, je, ni upepo unahusiana na wewe au unautaka nguvu ya Mungu? So mara nyingi sisi wa Afrika tunasingizia mambo ya maombi wakati tumesahau wajibu. Wewe huendi kulima, alafu wewe unataka kuomba chakula. Utapataje chakula? Kuna wajibu umeukataa hapo wa kwenda shamba. Upepo unapovuma, angalia, je, upepo huo unakula wapi? Unakula kwako au unakula kwa Mungu? Unakula upande gani? Je, unakula upande wangu au unakula upande wa Yehova? Na ule unaokula kwako, changamka rafiki, usitegemee Mungu kukufanyia wajibu wako. La hasha. Hata wakati huu wa korona, jikinge, chukua tahadhari zote zinazohitajika, fuatilia masharti ya wataalamu. Pamoja na yote mengine, bado mwachie Mungu. Na ninasema umwachie Mungu kwa maana ya kumwachia Mungu, na wala sipepesi macho. Ninasema hivi, fanya wajibu wako wote wa kujikinga, mengine mwachie Mungu, kwa sababu yako maeneo huwezi, yako maeneo huwezi. Yuko rafiki yangu kule Amerika, Mchungaji kama mimi, rafiki yangu anaitwa Mchungaji Moses, alikuwa akinipa kisa hiki kipindi hiki cha corona. Mchungaji Moses Njuguna alikuwa ananipa kisa hiki. Alikwenda sokoni, alikwenda kununua vitu. Na alipokwenda sokoni kununua vitu, alikuwa amejizatiti kila upande. Lakini namna fulani akagundua kwamba simu yake ilishikwa na mmoja ya wale wapokea fedha na akairudisha mfukoni bila kuitakasa. Jambo hilo likampa wasiwasi, lakini likampa matumaini. Hapo imani yake ilitikiswa, lakini ikampa matumaini ya kwamba nilifanya wajibu wangu, hili ni la Bwana na Bwana atanilinda. Siku nyakati unafanya wajibu wote, unajipakaza sanitizer karibu ujipakaze mpaka usoni, unanawa, unazingatia, unafanya, na bado unapata corona. Hapa ndipo uelewe Biblia inaposema Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure, na Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Sikiliza, fanya wajibu wako, mengine mwachie Bwana. Angalia upepo unapovuma unakula wapi? Kwa Mungu au kwako? Je, ni swala la Mungu kuingilia kati ama ni wajibu wako kufanya? Namba 3, upepo unapovuma, imani inapotikiswa. Imani inapotikiswa, uwe makini na unachokiangalia. Uwe makini na unachosikia. Uwe makini na unachoambiwa. Uwe makini na kelele. Waswahili wanasema milunzi mingi inapoteza mbwa. Angalia unasikiliza mlunzi wa nani. Wakati imani inatikiswa, unasikiliza mlunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu wako wanatikiswa katika mashua, na wanamuona Yesu anakanyaga juu ya maji, anakanyaga, anakanyaga. Yesu anakuja, anakanyaga, yuko juu ya maji, anakanyaga. Yesu anakuja, anakanyaga, anakanyaga. Unasikiliza, hawa ni wanaume 12 waliokaa na Yesu kwa miaka 3.5. Walijua namna Yesu anavyotembea, walijua posture yake, walijua namna anavyokwenda, walijua. Sasa kama wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu kama mzuka, rafiki yangu, wewe utamuona Yesu kama nani? Kama walimuona Yesu kama mzuka, wewe utamuona Yesu kama nani? Utamuona Yesu kama nani? Kama wanafunzi waliokaa na Yesu wamemuona Yesu kama mzuka, wewe utamuonaje? Uwe makini na unachoona, uwe makini unachoambiwa. Na hapa ndipo watu wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Imani inapotikiswa wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu Afrika hakuna kitu kinachotokea bure. Mtu ameugua, mmemwona kabisa ameugua, mmeuguza miaka nenda miaka rudi, amekufa. Shangazi mtu anasema huyo hakwenda bure bure, mke wake kamuua ili arithi mali, mke wake kamuua mapema ili watoto wamfaidishe mama. Sikiliza, imani inapotikiswa uwe makini na unachoona. Unaweza ukaona ukamwona Yesu kama mzuka. Unaweza ukaona mambo kama mzuka. Kama wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu mzuka, wewe utamuona nani leo? Uwe makini na unachosikia, uwe makini na unachoona, uwe makini na unachoambiwa, uwe makini na washauri. Weka imani yako katika mwamba ulio imara. Jenga imani yako katika mwamba ulio imara. Uwe makini na unachoona. Imani inapotikiswa, imani inapotikiswa, acha kuangalia upepo. Acha kuangalia upepo. Petro anamwambia Yesu, kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Unajua Petro ndiye mwanadamu peke yake, ndiye mwanadamu pekee, ndiye mwanadamu peke yake, the only human being aliyetembea juu ya maji. Kama unataka kufanya hilo jaribu, nenda katembea juu ya maji, kama hutatengeneza habari. Wajua watu wana mambo. Hivi karibuni, nafikiri mwaka jana hivi, kuna mtu alitolewa kwenye taarifa ya habari aliyekula hawa wadudu chungu chungu hawa, aliyewapika akataka kufa. Alitaka kuvunja rekodi kwamba amekula masisimizi.
Acha kuangalia upepo. Acha kuangalia upepo. Weka focus yako kwa Yesu. Petro ndiye alikuwa peke yake aliyetembea juu ya maji. Leo huwezi kutembea juu ya maji wewe ukasema kwamba natembea kama Yesu. Wewe utakuwa sawa sawa na huyu jamaa alikula chungu chungu. Weka macho yako kwa Yesu. Acha kuangalia upepo. Acha kuangalia watu wanasema nini. Mtazame Yesu. Watu watakusimanga, watu watakusema, watu watakusengenya, watu watakutengenezea habari kwenye magazeti rasmi na yasiyo rasmi, ya mtaani na ya kwenye magrupu. Wewe mtazame Yesu, mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Acha kuangalia upepo. Imani inapotikiswa, acha kuangalia upepo, mtazame Yesu. Tukimtazama yeye aliyeanzisha na mhitimishaji wa imani yetu. Ukitazama watu watakukatisha tamaa. Ukiwatazama watu watakurudisha nyuma. Ukiwatazama watu watakuvuta shati. Ukitazama watu watakuzuia, watakuwekea magogo. Ukitazama watu watakupa kila lugha ya kejeli na kukatisha tamaa. Mtazame Yesu, utaendelea kutembea juu ya maji. Acha kuangalia upepo. Imani inapotikiswa, jambo la tano. Imani inapotikiswa, imani inapotikiswa, piga kelele. Imani inapotikiswa, piga kelele. Imani inapotikiswa, piga kelele. Usizame kimya kimya. Ninampenda Petro. Petro hakuona aibu. Unajua kuna watu wanaona aibu kupiga kelele. Petro hakuona, sijui kwamba wenzangu watanionaje. Hakusema hivi wataniangaliaje. Wewe watakuangaliaje wakati unazama? Watakuangaliaje wakati unapoteza maisha? Unajali watu wakati unapoteza maisha? Piga kelele, mwambie Yesu niokoe. Usizame kimya kimya. Usizame kimya kimya. Magonjwa yanapokukuta usizame kimya kimya, piga kelele. Nyumba inapokushinda usizame kimya kimya, piga kelele. Kanisa linapokuwa gumu usizame kimya kimya, piga kelele. Biashara inapoyumba usizame kimya kimya, piga kelele. Piga kelele. Magonjwa yanapokuandama, piga kelele. Changamoto mbalimbali zinapokushinda, piga kelele. Masomo watu wanaposomea nyumbani sasa hivi, piga kelele. Unajua watu wanazungumza tu hapa. Oh, vaa barakoa, pika tangawizi, fanya hivi, jifukize. Rafiki, kuna mtu pesa ya kununua barakoa ni shida. Kuna mwingine asipotoka watoto hawatakula, atatupiwa vyombo nje. Rafiki, usifikiri kila mtu anafanana kama wewe. Wengine wanazama. Imani inapotikiswa, imani inaposukwasukwa, imani inapokuwa katika jaribu, piga kelele. Petro akapiga kelele, akasema, Bwana niokoe. Sikiliza, usizame kimya rafiki yangu. Unajua Petro angali kaa kimya, angali tulia. Petro angali tulia tu. Aseme angali ona tu aibu, aseme nakufa kisabuni, ninatulia hapa. Tusingesoma habari za Petro leo. Leo tungeangalia habari ya Petro kama mwanafunzi bwege sana. Yaani kati ya mwanafunzi zuzu ambaye tungeongea habari zake leo na kuhubiri habari zake zingekuwa za Petro. Lakini leo tunaongea Petro kama mwanafunzi wa imani. Kwa nini? Alipiga kelele. Rafiki, ukitaka uzame jumla, acha kupiga kelele.
Na pia lazima ujue kelele unazipigia kwa nani. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Mpigie Yesu kelele. Mwambie Yesu ninazama. Usifikiri kila mtu ni mtu wa kupigia kelele. Wengine watakufukuza. Wengine watakuona vipi wewe bwana? Mbona unatusumbua? Mbona huna maana wewe? Piga kelele. Wimbo wetu ule katika vitabu vya Kristo namba 124 unasema, umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako. Walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako. Wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako. Watamani yale ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Rafiki yangu, mpigie Yesu kelele. Imani yako inaposukwasukwa, imani yako inapojaribiwa, mwambie Yesu, Bwana niokoe. Usizame kimya, sema Bwana niokoe. Dhambi zinapokuzamisha, mwambie Bwana niokoe. Kazi inapokuzamisha, mwambie Bwana niokoe. Magonjwa yanapokuzamisha, mwambie Bwana niokoe. Korona inapokuzamisha, sema Bwana niokoe. Rafiki yangu, usizame kimya, piga kelele, Bwana niokoe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa baraka za pekee. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu ambaye tukipiga kelele, imani zinapotikiswa, imani zinapojaribiwa, tukipiga kelele kama Petro, utatushika mkono. Na ukiingia katika maisha yetu, upepo utakoma. Bwana, tunapopiga kelele, sikia kilio chetu. Dunia inapiga kelele kwa korona. Bwana, sikia kilio cha Afrika. Sikia kilio cha Tanzania. Sikia kilio cha ulimwengu. Bwana, tunapiga kelele, tushike mkono ili tuendelee kutembea juu ya maji. Utukufu na neema yako iwe pamoja nasi katika Kristo Yesu. Amen.